Kisa na maana hapa barishika basi mpaka bibi yake aliweza kuiaga dunia. Na hapa sasa mtazamaji, ndipo na ambapo walianza kuelezeagwa, wakafahamishwa wakati wa zamani huku upande wa Kemudiana zaidi hapo upande wa Indonesia watu walikuwa wanatawaliwa hapa barishika basi na uongozi wa sultana. Unaona? Walikuwa wanaongozwa basi na masultana, lakini wakati moja kuka kuingilia wana Dutch wakiongozwa na wazimu kwa jina Van Trakker. Wana Dutch walikuingilia hapo upande wa Indonesia, zikiwa hapa bishi mtazamaji ni zile miaka za zamani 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 za huyu mzee basi kwa jina Arana. Wakati huo Arana wakiwa hapa bishi basi na ndugu yake waliweza kufaulu kuhepa mwanzo. Wana Dutch walikuwa wanaangamiza watu wote, walikuwa wanaangamiza watu wote hapa bishi basi na ambao wanakataa kufuata maagizo yao, wao wakafaulu basi kuweza kuhepa. Na hapa ndipo na ambapo hapa bishi basi Arana aliweza kupatia kwa vijana wake huyu mzee alikuwa hapa basi ndiye babake akina kijana wetu basi Suo wakiwa na Jamara. Na unaona alikuwa amedungwa hapa basi na kisu chake Van Trakker. Unaona? Alikuwa amedungwa hapa basi na kisu chake Van Trakker. Lakini hata hivyo aliweza kumfahamisha hapa basi Arana lazima aweze kuchukua hawa vijana na aweze kuwalea kama watoto wake. Unaona? Lazima aweze kuwachukua na kisha hatimaye aweze kuwalea kama watoto wake. Mwanzo unasikia sasa mtazamaji, kumekuingilia utawala wa wanadacha, wanadacha wanaongozwa na jitu kwa jina Van Trakker. Na kwa hivyo ikabakia hapa bishi kuwa ni kitanzi chaki. Wewe ilikuja kuchomoka hapa bishi mtazamaji, kitanzi venye waiona mwanzo, wana sultan wanaonoa kando na wanadacha, wanadacha wanaongozwa na jitu basi kwa jina Van Trakker. Na hizi sasa mtazamaji ni zile miaka enzi zao. Unaona, hizi ni zile miaka sasa, miaka zao yani wakiwa vijana. Asante sana. Lakini hata hivyo uliweza kufaulu hapa bishi kukabiliana na magaidi wake hapa bishi basi Van Trakker. Kata huyo kumalizwa, kata mwingine vile vile. Lakini kulichomoka mmoja mdidri tena zaidi, mmoja kati ya wanajeshi wake Van Trakker. Kulichomoka gaidi moja mdedri tena zaidi, gaidi wake hapa bila shaka basi Van Trakker, mmoja wadia huyo ulele yaye. Kuliweza kuchomoka masenari moja mdedri tena zaidi, akampepeta vibaya tena zaidi. Akaweza kumpepeta hapa bila shaka basi videdri tena zaidi basi brother yake Arana. Ikabidi sasa waweze basi kuhepa kutetea maisha yao mwanzo. Hapa sasa mtazamaji, kumeharibika hapa manzi nakwambia kumeharibika. Ikabidi basi waweze kuhepa star kama hiyo. Kufika pahali kama hapa, bado wanafuatwa, bado wanafuatwa na rida jitu cheki masenari wake Van Trakker. Hapa ndipo na ambapo hapa bila shaka basi mmoja alikasirika, akachukua uswadi kisha akaamua kumkata mkono, katwa mkono, akakatwa mkono na akatupwa mtoni star kama hiyo. Unaona, akakatwa mkono na kutupwa basi pale baharini disaini kama hiyo. Kisha hatimaye Arana akafahamishwa, sikiza, nataka uchukue hawa watoto wangu sasa wenye amebeba kwa baga. Mtazamaji, ni watoto venye unabebaga laptop yapo kwa baga. Sasa yeye anabeba watoto kwa baga, pochi yani. Akaambiwa, tafadhali chukua hawa watoto wangu bradhangu, enda uwalee na uwalee kama watoto wako. Nataka uwapende kama watoto wako, uwaambie kwamba na koti baba yao alikufaga akipigania haki yao, akipigania freedom hapa kwa nchi yao. Bye bye my brother, najua mimi nitauawa. Wakati tu aliweza kuchomoka star kama hiyo. Hapa sasa mtazamaji, ndipo mpaka sasa Van Trakker mwenyewe aliweza kudunda. Hapa ndipo na ambapo Van Trakker aliweza kuchomoka. Van Trakker na wanajeshi wake. Arana akatazama vizuri tena zaidi, basi brother yake akamaliziwa mwanzo, cheki venye na ambavyo aliweza kufanyiwa. Oyeyai, akaambiwa na Van Trakker, wewe ndiye na ambaye sultana, na nikikuua sasa mimi ndiye na basi nitabakia kuwa kiongozi hapo pande wa Indonesia. Alimwambia, you will kill me but you will never kill the spirit of Indonesians. Hautaangamiza hapa basi roho, pigwa risasi kumalizwa. Alinyeshewa.
Can't